Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi hii nzuri iitwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda, anayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo yule askari amepoteza maisha, na nikachukua jukumu la kumpeleka mdogo wangu Jasmini hospitali kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 10. Tulipofika hospitali, watu wengi sana walishangaa sana kuona hali ya Jasmini ilivyokuwa mbaya. Haraka haraka akaingizwa ndani na kutunukiwa drip la damu kwa sababu ilisadikika kwamba kaishiwa damu. Kwa kweli nilipata uchizi mno, ndugu msikilizaji. Nilipata uchizi kwa sababu mdogo wangu nilikuwa nikimpenda alionyesha kukata tamaa kabisa ya kuishi. Hakika nilipata maumivu makali sana, lakini madaktari wa hospitali ile walikuwa makini sana na wagonjwa wao. Walimtibu kwa pamoja ili kuweza kuokoa maisha yake. Wiki moja baadaye mdogo wangu alikuwa bado anapatiwa matibabu pale hospitali. Mdogo wangu anaendeleaje? Nilimuuliza. Naendelea tu vizuri kaka Derek. Na pia nashukuru sana kakaangu. Nashukuru sana kwa kuweza kuniokoa, aliniambia mdogo wangu huku akiwa analia. Jasmine, ujambo? Zai naye akampa salamu mdogo wangu. Sijambo, shikamoo. Maraba, unaendeleaje? Naendelea tu vizuri. Okay, sawa. Mungu mkubwa. Mara daktari akaja mahala pale. Jamani, mwacheni kwanza, hajapata unafuu bado, kwa hivyo hali yake haipo sawa, daktari alizungumza. Lakini kumbuka kwamba Zai ni mmoja kati ya manesi katika hospitali ile. Hatukutaka maneno mengi, tulimwacha. Lakini wakati natoka ndani ya kile chumba alichokuwa amelazwa Jasmini, mara Zai akapokea simu. Simu ile ilikuwa inamhitaji aende mahakamani, kuna kitu azungumze kuhusu ile kesi yangu. Akakimbia haraka haraka huku akinisihi nimwangalie vizuri Jasmini. Hakika Zai hakuifanya kazi yake kama ilivyokuwa inamtaka. Hakuifanya kazi yake ya unesi kama ilivyokuwa inamtaka. Na hakika kingekuwa ni kipindi kama hiki, nadhani angekuwa ameshatambuliwa, kwa sababu alikuwa anathamini mambo yangu kuliko hata kazi yake. Nilikaa pale hospitali huku nikitafakari kwamba mdogo wangu Juliet atakuwa wapi. Nikawa najiuliza, mdogo wangu Juliet yuko wapi na anafanya nini? Lakini sikuweza kupata majibu kabisa. Mara Zai akaja kutoka mahakamani na kisha akaniambia, kesi yako inakaribia kuisha, lakini baba yako mdogo anazidi kushinda kila siku, na hata sijui tufanyaje hapo Derek. Kwa kweli sikuwa na la kumjibu Zai, lakini nikakumbuka kwamba yule askari aliniagiza kwamba Tanga kuna mganga ambaye alikuwa akimpa nguvu baba mdogo. Kwa hivyo nikifanikiwa kumzuia, basi ushindi utakuwa ni wa kwangu. Nikajiuliza, nimwache mdogo wangu pale niende Tanga au nisubiri mdogo wangu apone ndipo niende? Nikabaki tu najiuliza na sikupata jibu. Sikuweza kupata jibu. Zai akanishangaa kuona naropoka mwenyewe.
kwa sababu nilikuwa najiuliza maswali alafu najijibu mwenyewe, na kitendo kile kilimfanya Zai kushangaa tu vile nilivyokuwa nafanya. Mara daktari akaja na kisha kaniita. Ndiyo daktari. Sawa, basi tumemfanyia vipimo, lakini tumegundua kwamba ana virusi vya ukimwi, lakini pia ana mimba hapo alipo, na isitoshe ana magonjwa ya zinaa. Ati nini daktari? Ndio hivyo Derek, lakini usiogope. Cha msingi afanye mazoezi, atumie dawa kama ipasavyo, na mimba hiyo tafadhali sana isitolewe kabisa. Hakika nilichoka. Nilichoka kwa maneno ya daktari, lakini nilipoenda kumweleza Zai, je, alichoka zaidi yangu. Majonzi mengi yalinikuta. Kwa kweli nikaamini kwamba shida hazina mwenyewe, awe tajiri au maskini, wote watakuwa na shida tu. Kaka, majibu yangu yametokaje? Jasmine akaniuliza. Bado mdogo wangu, usiwe na shaka, yatatoka vizuri tu. Nilimwambia Jasmine kumtia moyo. Nimemkumbuka sana mama kaka. Usijali, utamuona tu mdogo wangu. Sawa kaka, asante sana. Lakini siku hizi kaka una pesa. Naona tu ulivyo tofauti na vile ambavyo ulikuwa mwanzo. Na kawaida tu mdogo wangu, hata usijali. Nikatoka nje. Wakati ule Zai alikuwa akiendelea na shughuli zake za kiunesi pale hospitali. Nilipokuwa natembea tembea kwenye ile hospitali, sikuamini macho yangu kumuona nesi Zai akimfanyia mtu upasuaji. Ha! Nilishangaa. Kumbe Zai hakuwa nesi, bali ilikuwa ni mtu wa upasuaji pia. Kwa ufupi alikuwa ni daktari. Na sikuwa naelewa ile kabla. Sikuwa naelewa mwanzo, na nikabaki tu najiuliza maswali. Kwa nini anamfanyia mtu upasuaji ni nesi? Je, hata manesi nao wanafanya upasuaji? Nikakosa majibu mwenyewe, lakini nikasema hapana, huenda sio yeye. Nikaondoka pale nikiwa nashangaa, na baada ya dakika chache Zai akaja. Sikutaka kabisa kumweleza chochote kile nilichokuwa nimekiona. Mara kaja mdada na kisha kazungumza. Asante sana daktari kwa kazi yako nzuri. Mara kaja mwingine tena. Daktari, yule mgonjwa uliyemfanyia upasuaji wa kichwa na kisha kaenda India, amerudi na sasa hali yake ni nzuri. Hongera sana daktari. Nikabaki nimeduaa, nikabaki na shangaa, kumbe Zai sio nesi tu, bali pia ni daktari pale hospitali. Nilikaa kimya nikifikiria kitendo kile. Hakika nilipigwa na butwa isiyo kifani. Derek, we Derek wewe. Nikashtuka. Nilipotazama, alikuwa ni Zai alikuwa ananiita, na kisha kaanza kuzungumza. Yaani mimi nakuita muda wote unawaza tu. Haya, niambie unawaza nini? Hapana Zai, niko sawa, usijali. Lakini nilikuwa nafikiria kuhusu mdogo wangu Jasmine. Nilimdanganya Zai. Daya bana, daya, twende nyumbani. Nikamwaga Jasmine kisha tukaondoka na kuelekea nyumbani. Lakini siku ile sikuendesha gari, lakini bila Zai aliendesha yeye baada ya kuniona nina mawazo mengi, kwa sababu alihofia kupata ajali au matatizo endapo nikiendesha gari nikiwa na msongo wa mawazo. Safari yote nilikuwa nikiwaza kwa nini alijifanya kuwa nesi wakati yeye ni daktari. Nilikuwa nawaza na nilikuwa najiuliza maswali. Tulifika hadi nyumbani na lengo letu kubwa ni kwenda kupanga jinsi ya kwenda Tanga.
Tulipopumzika tu kidogo, mara Krala akaleta barua. Krala alikuwa ni mfanyakazi wa mle ndani. Alileta ile barua akampa Zai na kisha akazungumza. Dada, barua hii imeletwa ni kwa ajili yako. Sawa, asante. Je, aliyeleta unamjua? Zai akamuuliza yule dada. Hapana, simjui. Sawa, nenda tu, usijali. Derek, shika barua hiyo uifungue na kisha niambie imeandikwa nini. Zai akaniambia. Nikachukua barua ile nikaifungua na kisha nikaisoma. Lakini dhumuni ya barua ile ilikuwa ni kutoa shukurani tu kwa Daktari Zai. Nashukuru sana Daktari Zai kwa kazi yako nzuri ulionifanyia. Upasuaji wako umenisaidia sana na umeniokoa maisha yangu. Naahidi nitakurudishia shukurani zangu kwako kwa siku yoyote ile. Asante sana daktari. Naitwa Juma Abduli. Nilipomwambia dhumuni ya ile barua, akabaki ananitazama usoni hadi shughuli yake iliyokuwa akifanya kaiacha, na kisha kazidi kunitazama. Macho yake yalionyesha kwamba mtu mwenye aibu sana. Sikutaka kuzungumza lolote. Nikaamua kukaa kimya na kujifanya kama sifahamu kitu chochote kile. Nikakaa kimya nikijifanya kama sijui, lakini akili yangu ikapata ujuzi mwingi kwamba Zai ni daktari na wala sio nesi kama ambavyo nilikuwa najua. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Nitakukumbuka Mke Wangu.